Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi wa shehia Chumbuni eneo la Kwamzushi wametakiwa kudumisha hali ya usafi katika maeneo ya kuhifadhia taka. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Wilaya ya Mjini Ali Hamisi Mohamed mara baada ya kumaliza usafi katika eneo hilo. Amesema Baraza la Manispaa wanapitia maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya usafi, kwani mbeleni kunakabiliwa na mvua za vuli. Hivyo amewaomba wananchi wa shehia hiyo kuwa na utaratibu wa kutupa taka katika eneo husika lililowekwa na Baraza la Manispaa na kuwataka kuwa na mashirikiano na baraza hilo katika kufanya usafi, na kusema kwamba mtu yoyote atakayeacha kutupa taka katika sehemu husika hatua zitachukuliwa au hata kulipa faini.
Leo hii tupo katika eneo la Chumbuni kwa Mzushi, maarufu kwa Mzushi, katika eneo hili la huu mtaro wa kukusanyia maji ambayo anatoka katika eneo hili la Chumbuni pamoja na Welezo. Tupo katika operation maalumu ya kufanya usafi katika eneo hili, kwa vile eneo hili kidogo lina changamoto ya utupaji wa vitu ambavyo vile havistahiki kuingia katika msingi, na kufuatia mwezi huu wa 10, mwishoni mwa mwezi huu, wiki ya mwisho, basi tunategemea kupata mvua za vuli. Kwa hiyo kawaida yetu huwa tunasafisha kipindi ambacho cha kawaida, lakini tunaongeza nguvu kipindi kile ambacho cha masika, cha mvua mbalimbali ambazo kuonyesha. Kwa utabiri wa safari hii mvua zinaweza kuwa zinaweza wastani, lakini pia zinaweza zikabadilika kwa vile Baraza la Manispaa kazi yake kwa function yake kusafisha maeneo ambayo yanatakiwa yako sawa. Basi tumekuja hapa, tumeanza na hapa, then tutakwenda katika maeneo mengine, lakini eneo hili ndo tumeanzia kwa leo hii kuanza kusafisha, kwa sababu pakichafuka hapa maanake maji yote ambayo yanatoka huko Welezo basi anaweza kuingia majumbani. Kwa hiyo tumechukua jitihada makusudi pamoja na wananchi, vikundi, watu ambao wako field, ambao kwa manispaa yetu tumekuja nao hapa na wafanyakazi pamoja na mimi mwenyewe tumeungana pamoja kwenye zoezi hili. Utaratibu huu tumeufanya na kuna hatua nyingine tumezifanya. Kwa mfano katika eneo hili kuna eneo hapa mnaita daraja bovu upande wa pili kule, ambapo watu wa manispaa Magharibi B wao Magharibi A wana tabia ya kuachia vitu vile mvua zinaponyesha. Kwa hiyo vile vitu vyote vinakuja kutuathiri sisi huku wananchi wa manispaa ya mjini. Kwa hiyo tumeweka chanja kule. Sasa tunatizama chanja yetu ile itazuia vitu ambavyo havitakiwi kuingia katika mtaro, na ndo solution ambayo tulokubaliana tufanye hivyo kwa hatua hii, kwa sababu haiwezekani katika mtaro mwananchi wa kawaida wewe unatia taka. Taka zina eneo lake maalumu zinaenda kuwekwa, Manispaa wanakuja wanachukua, lakini wananchi wao wanachukua fursa ya kutia taka katika msingi. Sasa ukitia taka katika msingi, maji yakiziba, maanake yanarudi katika majumba. Akirudi katika majumba, mafuriko. Mafuriko baadaye watu sasa serikali itafute sehemu za kuwahifadhi chakula, na mambo mengine. Sasa hatuhataki hayo. Utaratibu uendelee. Tumejenga mitaro maksudi kwamba maji yaende, sio taka, maji yaende. Sasa ambaye anafanya hivyo huyu anahujumu usafi wa katika maeneo yetu hili. Kwa hiyo hatua maanini tumezichukua kwa ajili ya kuzuia hao ambao wanafanya uchafu katika mitaro yetu. Zipo faini zetu zile za papo kwa papo, na katika eneo hili maarufu sisi tushapiga watu faini sana wale ambao wanajaribu kufanya uchafu, na shahidi wetu Mheshimiwa Diwani tushawaita manispaa na tushawahukumu. Kwa hiyo sasa hivi wao wamejirekebisha katika lile, lakini sasa bado survey inaendelea kwa wale wananchi ambao watafanya uchafu katika mitaro.
Naye diwani wa wadi ya Chumbuni Ambar Ukujudi Pambar amelishukuru Baraza la Manispaa kwa ushirikiano wao wa kujafanya usafi katika eneo hilo na kuwataka wananchi kuwa na uelewa kufanya usafi ili kuepukana na maradhi mbalimbali.
Kwa kweli mimi kwanza nimefurahi
Mkurugenzi wa manispaa pamoja na kamati ya huduma za jamii kuamua kwa makusudi mazima kuja katika wadi yangu kuja kushirikiana kufanya usafi. Kwanza hilo nashukuru. La pili, nipende kuwalaumu wananchi wetu. Mimi napenda kuwalaumu wananchi kwa sababu taarifa kuwaita wananchi kuzungumza nao kuhusu suala la usafi, tunajitahidi mimi na sheha na wajumbe wa sheha, lakini kiufupi bado hawajataka kuelewa. Na kama hawajataka kuelewa, nashukuru manispaa kwamba ninapowaambia njoni katika wadi yangu ili tuwaelimishe hawa wananchi masuala ya kutupa taka na masuala ya ukusanyaji wa taka, na wananisikia, na huduma za jamii kwa kweli wanafanya kazi nzuri, lakini bado sijaridhika nao. Nataka sasa waje katika maeneo yangu ili tushirikiane, ili kudhia hii ya kutupa taka msingini iondokane nayo, kwa sababu hasara inayojitokeza katika serikali au katika wadi yangu itakuwa maradhi. Yanapochimbuka maradhi, ina maana itakuwa hasara kwa jamii yetu yote, itakuwa lawama kwa serikali hayo. Lakini nashukuru Mungu, manispaa inajitahidi sana na mkurugenzi akiongoza ili jopo kushirikiana na wafanyakazi na sisi wenyewe madiwani tukiwemo, basi tunashukuru Mungu.
Ikumbukwe kwamba hivi karibuni tunakabiliwa na mvua za vuli, hivyo wananchi na jamii kiujumla kutakiwa kufanya usafi na kuweka mazingira mazuri katika maeneo ya kuhifadhia taka au hata katika maeneo wanayoishi ili kuepukana na maradhi mbalimbali, kwani maradhi hayo hayachagui kijijini wala mjini. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kwa jina naitwa Mwanajuma Ngwali Ahmed. Kwa kweli hali mimi naiona iko sasa hivi, alhamdulillah, nashukuru. Tunajitahidi kusafisha, lakini wanajamii nao yaani waelimishe, wajue kama taka zina umuhimu gani kuzihifadhi sehemu ambayo inatakiwa, alafu kisha kuzihifadhi pale, kuzichukua kwake ni urahisi kuliko akitupatupa tu hivyo ovyo ovyo. Kuna mambo mengi tu yatasababisha. Kwanza maradhi ya mlipuko yanapokuja hayachagui, yanakuwa kila sehemu yanaingia, na hasa hususan wao hapa pao pakijaa maji hapo, akianza kutia taka kwenye mitaro, basi inakwenda mpaka kwenye majumba yao. Majumba yao vyoo vinafurika, vikifurika tayari maradhi ya kipindupindu yanakuja na yanawaathiri wengi. Kwa hiyo tudumishe usafi.
Mambo yanatukera sisi kusafisha mitaro, ikisha watu wakaingiza tena taka mitaroni, wakasema manispaa wanalipwa. Tatizo hili liondoke, tatizo hatulitaki, tatizo sugu, nasababisha maradhi tamu yoyote. Ingawa anasema hakuna kipindupindu, hakuna nini, lakini kwa Mwenyezi Mungu alivyoweka hawezi kujua wao. Kwa hiyo tunaomba waache mara moja kutupa taka mitaroni.
Ikumbukwe kwamba hivi karibuni tunakabiliwa na mvua za vuli, hivyo wananchi na jamii kiujumla kutakiwa kufanya usafi na kuweka mazingira mazuri katika maeneo ya kuhifadhia taka au hata katika maeneo wanayoishi ili kuepukana na maradhi mbalimbali, kwani maradhi hayo hayachagui kijijini wala mjini. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.